Mzee wangu, heshima yako.
Marhaba, jambo bwana.
Sijambo kabisa. Uko salama mzee wangu?
Ah, poa kabisa. Unasema tu mjini poa.
Eh?
Niko shwari kabisa.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amani ipo?
Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku nzuri, haina tatizo.
Bwana mzee wangu, unakionaje kikosi chako kwanza cha Young Africans chini ya kocha wanamuita Folz?
Unajua mpira una mambo mawili. Anaweza kaja kocha mpya akashindwa kuendana na falsafa. Lakini kikosi ni kizuri na wala hakina shida.
Lakini unamaanisha kwamba huyu mwalimu aliyopo hajaendana na falsafa ya Young Africans?
Bado ni mapema sana mtu kusema, lakini kwa sasa hivi tuachie viongozi.
Unataka watu waseme akiwa na mechi ngapi, ikiwa tayari mechi ambazo amecheza zote amefunga, hajaruhusu goli?
Na labda tu mimi nikueleze moja kwa moja. Sasa hii tumfunga mnyama chini yake yeye yule bwana. Afu tumetoka draw na hajafungwa mpaka sasa hivi tuseme. Lakini wanachama wanataka matokeo ya mpira wauone. Mpira uonekane ambao tumeshazoea. Hiyo ndio kazi iliyopo hapo.
Lakini kila kocha na mfumo wake. Huu mfumo wake sio wa kupiga mpira kutembeza hapa, anataka mpira upigwe pia itembee mbele kama la Barcelona hivi.
Hapana. La Barcelona watu wasingesema. La Barcelona watu wasingesema.
Lakini kuna mwanachama mmoja wa Young Africans alisema mfumo wenu nyie ni sawa na Man City, ni sawa na Liverpool, yani mnapiga mpira wa juu mbele yani.
Hiyo sio kwa zamani hiyo bwana. Wewe si juzi ulikuwepo hapo, ulikuwa unaangalia mpira wa Gamondi na mpira uondoka kocha juzi tunachukua ubingwa. Ndio mpira ule ulikuwa vile. Nakuuliza wewe, ndio ulikuwa mpira ule ulikuwa vile?
Kwani nyie mnataka matokeo, mnataka ushindi, mnataka mpira?
Nataka matokeo na ladha. Na ladha, hata kama wali tuna ladha. Ndio maana wanaweka ladha, kuna vile cha chanu zake, kachumbari na nini. Ndio itakiwa hivyo. Unaona bwana.
Kwa hiyo maana yake unavyoona kabisa kiwango cha Folz hakijakuridhisha na wewe kama mdau wa Young Africans.
Sisi mimi kama ni mdau na miongoni mwa wazee, nataka nikueleze ni kwamba sisi tumewachia uongozi ndio wanajua, kwa sababu malalamiko yetu wanayasikia, sio kwamba wasikia, wanayasikia. Na viongozi wetu sisi ni wasikivu. Unaona, viongozi wetu ni wasikivu, kwa tuna shaka na hilo. Kwa wao mambo yote watakayofanya sisi tuna kwa wala hata kuna tatizo. Sisi viongozi wetu tunaangalia viongozi sasa hivi.
Lakini kizuri hapa nyinyi ambacho mnakiona ni kipi? Kupewa kocha muda ongezewe ama pengine kubadilishwa kabisa kocha kwetu mwingine?
Unajua klabu ya wanachama, wanachama mara nyingi wanataka matokeo. Wakishaona kwamba radha inapotea kabla timu haijafika mbali, basi ndio zitafuta zile kelele sasa. Ndio jinsi ilivyo hivyo. Unaona bwana. Tofauti na Azam, wakifunga, wakifungwa hakuna. Kila mtu kapweteka. Wana hela, wana kocha mkubwa sasa hivi, anakuta tena ubingwa wapati na hakuna tatizo. Lakini sio timu yetu ya Yanga. Sisi hatujazoea kule, timu yetu ya makombe.
Lakini mapema sana kumhukumu mwalimu kwamba kiwango chake sio.
Si unaona mpira unachezwa hadharani? Mpira unachezwa hadharani unauona. Mpira unachezwa sehemu ya kujificha, unachezwa hadharani unauona kabisa. Bado mpira umepotea.
Bado nawasoma wachezaji wenu.
Ameshakaa nao kwa muda mrefu kidogo sasa hivi. Ameenda nao nani prison kule shamaliza, bado mpira uionekana ule ambao Yanga wanacheza. Kwa maana wanachama wengi wanapiga kelele. Lakini kama sisi wanachama hatuna wasiwasi na viongozi. Sisi kazi yetu ni kupaza sauti, viongozi watachukua maamuzi wao. Na wao viongozi wanaona, sio kama waone, wanaona.
Tunaamini kwamba timu inapokuja kumchukua kocha kumleta katika klabu yake kama kocha mkuu, huwa inakagua vitu vingi, mafanikio yake katika timu kadha wa kadha ambazo amepitia, lakini pia CV yake. Walimu wamejiridhisha na hilo na viongozi pia wamejiridhisha na hilo. Kwani nyinyi mnakosa imani katika kipindi hiki kichache namna hiyo?
Mpira una falsafa yake. Hata mchezaji anaweza akawa hapa na anafunga magoli, akaenda katika timu nyingine magoli hayapatikani. Ndio mpira ulivyo hivyo. Kwa hiyo wanachama sasa wanakuwa na ule morali, hawezi kubali wanachama. Hii timu ya wanachama.
Wanadai kwamba kuvunja mkataba wa kocha ni pesa nyingi sana. Nyie kama wanachama mnaweza kuingia gharama kuchanga ili kocha aondoke?
Swala la kuchanga Yanga tushaondoka kule. Swala la kuchanga wanachama, wanachama wanalipia kadi zao na wanakuwa na maamuzi yao katika mkutano.
Lakini mnapochanga hela zenu za kadi hizo hazina matumizi ya kuvunja mkataba tu, zina matumizi makubwa ndani ya klabu. Kwa hiyo
Ndio maana nimekwambia kitu kimoja kwamba kuvunja mkataba ni wao viongozi, sababu sio wa kwanza. Tulivunja mkataba na yule nani Manyani, tukavunja naye mkataba. Tulivunja mkataba na Gamondi na mwenyewe akiwa shahidi, tukavunja naye mkataba. Kwa hiyo vitu vya kawaida katika mambo ya mpira. Hakuna kitu kieni hapo.
Ujio wa kocha wa Simba ambaye wanamuita kocha wa mikazo kumeleta mtikisiko kwenu kama Young Africans?
Sisi kuna kocha alipita Simba, alikuwa sasa Niko Bishi kutoka Uganda, walikuwa wanasema kwamba hana sifa kufungwa na Yanga. Lakini tukampa 5 na Simba akamfukuza. Hiyo ni vitu vya kawaida katika mpira.
Aliwatishi?
Hawezi kutisha sisi. Sisi tuna timu nzuri mjomba.
Tuna timu nzuri. Timu yetu imetulia na mpira utauona tu.
Sasa timu nzuri mnatoa sare na Tabora ndugu yangu.
Sio ile sio Tabora, Mbeya City umesahau bwana.
Mbeya unaona kumbe unaikumbuka.
Mbeya City sio huyu kocha peke yake. Tuna miaka 7 tujamfunga Mbeya City.
Unafikiri siri ni nini ya Mbeya City kuamudu nyie?
Hiyo inatokea tu katika mpira. Kwa mfano hata Simba, timu moja kule Mwanza inaitwa ni Toto, mpaka inapotea katika ramani ya mpira Simba hajawahi kuwafunga. Inatokea tu hivyo. Cheza na Yanga timu fulani basi inakuwa basi ndio ilivyo hivyo. Ndio mpira ulivyo.
Msimu huu ni kama vile wa moto kwa sababu tukiangalia kila timu inajinadi kwamba imefanya usajili mzuri, na kweli tunaona kwenye pichi timu zote zimefanya vizuri. Na nyewe wenyewe mmekuwa mashahidi wa kukiri kwamba Simba amefanya usajili mzuri baada ya kukutana nao katika ngao ya jamii. Mpira wamecheza mkubwa na baadhi ya wadau wakasema kwamba kwa kweli Simba wamepiga mpira mkubwa. Unavyoona huu ushindani ukiendelea hivi ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, unaona nani atakuwa bingwa kwa msimu huu?
Ni mapema mno sana kusema bingwa atakuwa nani, na imani kwa uzoefu tuliokuwa nao wana Yanga sitakuwa mabingwa tena.
Una imani?
Na imani hiyo ninayo kwa sababu unapozungumza
Hapo sio kiwango tena. Hapo sio kiwango tena.
nakubali 100%. Unaposema kwamba timu nyingi zimesajili, ni kweli. Kwa mfano kama Azamu ameleta Ibenge, ana sifa za mpira wa Afrika na anajua. Unaona bwana, na hizi timu ndogo ndogo amesajili vizuri sana. Lakini kwa maono yangu mimi, kwa wanachama wa Yanga walivyotulia, anakuwa bingwa tena.
Unafikiri tu kutulia kwa wanachama kunaweza kuleta matokeo kwenye klabu?
Sina timu ipo nzuri naiona, timu inaonekana. Ndio maana watu walia na mwalimu, timu inaonekana, watu walia na mwalimu.
Baka amepewa kama anaweza kusema suspension ama anaweza kusema amefungiwa mechi 5 mfululizo za ligi kuu soka Tanzania bara, na ndio beki ambaye ni tegemezi kwa Yanga Africans. Hizi mechi 5 mnaona namna gani mambo yatakuwa magumu kwa Yanga?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, wewe unakuwa unasahau mtangazaji. Baka sio mtu wa kwanza au hiyo nani nini kamati sio mtu wa kwanza kuona kufanya maajabu kama hayo. Walishatoa nafasi kama hiyo kwa timu ya Simba. Mchezaji alipata kadi nyekundu Ibrahim Ajibu, akaambiwa achague mechi ya kucheza. Unaona? Sisi kwa tunajua hizo ni hujuma ndogo ndogo tu, lakini hawezi kutuvisha kuchukua ubingwa.
Baka kufungiwa ni hujuma?
Ni hujuma.
Kwani mzee wangu ukuona ile faul ilivyopigwa?
Inawezekana ikawa ni faulo, lakini katika mpira kuna refa. Refa na wale watu wa kanuni nani mkubwa?
Refa kuna kupitiwa, lakini kuna kanuni, ndio maana kuna assistant referee. Wanasema kuna video assistant referee ambayo inasaidia matukio ambayo refa hajayaona,
Ndio maana nimekwambia ni sawa unavyosema. Tunakoendea sasa, refa atakataa goli, alafu wewe unakuja kubali goli. Kanuni itakuja kutoa goli sasa. Ni sawa sawa, unaona wewe?
kwamba refa amekataa goli.
Wale wanasema goli na la kisheria tena tutakuja kuweka kanuni kama hiyo kwamba ni goli. Na inatakiwa zitungwe kanuni ambazo zitaendana na falsafa ya FIFA na mpira wetu jinsi ulivyo. Haiwezekani mtu anatakiwa akose mechi 3 au 2, leo mtu anakosa mechi 5. Wapi umewahi kuona? Dunia gani umewahi kuona hivyo? Si najua hujuma za Karia.
Lakini kila
Lakini mimi atatulia.
mzee wangu, kama na hizi ni hujuma za Karia.
Atatulia. Hiyo ndio hujuma za Karia.
Mbona mzee wa watu mnamlaumu sana mzee wangu?
Sisi tunamjua. Unakaa na adui yako huko tunamjua. Na wanasema mchawi mpe mtoto wako akulelee. Mchawi mtoto wako akulelee.
Kwa hiyo makosa ya kufungiwa kwa Baka lawama zinaenda kwa Karia.
Sasa ndio yule ndio mwenye mpira wake, ndio rais wa TFF. Na hizo kanuni wamepitisha wao. Unaona?
Sasa kama ni kanuni, maana yake si kwamba kanuni zipo kwa ajili ya kutekelezwa na kila timu, sio kwa ajili ya Yanga tu.
Narudia tena, naona wewe unakuwa unasahau. Narudia kukukumbusha vizuri ili ukae vizuri. Nilikwambia kuna kanuni ilipita hapa siku za nyuma. Ajibu alipata kadi nyekundu na akaambiwa achague mechi, na kanuni iliishia pale pale. Kwa hiyo sisi tunajua na wale wanakiwi sana hawa jamaa wachukue tena mara ya 5, mara ya 6. Sitawapiga tu kwa sababu sisi tuna timu nzuri. Wachezaji wametulia, viongozi wametulia, wanachama wako safi. Sisi tuendelee kuwapiga tu, hamna wasiwasi. Na ubingwa tunachukua na kuhakikishia leo, siku ya Ijumaa leo ya mwezi huu. Sisi ni mabingwa tena.
Lakini umesema ni mapema sana kutabiri ubingwa.
Sasa hivi mimi nataka nikwambie sisi ni mabingwa. Kama viongozi watafanya yale maamuzi ya busara, kuskocha, sisi ni mabingwa.
Kwa hiyo shida ya Yanga kupata ubingwa ni kocha tu.
Kwa sasa hivi ni kocha, mwalimu mpira wake hatujauelewa vizuri bado.
Ikiwa sasa kocha ataendelea kuwepo da Yanga Africans, unaiona wapi timu yako?
Hapo tunamwachia Mwenyezi Mungu sasa. Tumwachia Mungu.
Unamwachia Mungu.
Maana Mungu kila jambo la Mungu sasa.
Maana yake swala la uongozi tena viwango vinaisha hapo, unabaki basi ni kudra za Mwenyezi Mungu zenyewe.
Hii sio ya kwanza. Ilipita mwaka jana katika kipindi kigumu sana. Ilifikia sehemu tukafungwa na Tabora, tukafungwa na Azamu.
Viongozi walikaa na wanachama na wapenzi, tukamwondoa kocha, timu ikarudi katika mstari. Nafikiri kama unakumbuka na mwenyewe, kwa sababu ni mwandishi na utakuwa unakumbuka. Kwa hiyo nakwambia kama viongozi watakwenda kumng'ang'ania kocha, basi tumwachie na Mungu sasa. Lakini tutasema nao viongozi. Azote tukawatuma viongozi wetu sisi.
Mmefanikiwa kuvuka hatua ya kwanza ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na mnakwenda katika hatua ya pili. Unaona timu yako ikifika wapi pia katika mashindano hayo?
Kwa malengo ambayo tulikuwa tumekusudia sasa safari hii, sio kurudia pale tulikuwa tumefika. Tunataka tuvuke tuingie sasa. Kwa sababu wachezaji wamesajiliwa ni wazuri na wana hali kubwa sana ya mpira. Kwa hiyo hatuna shaka na hilo swala. Swala letu hapa linabaki pale pale. Kama tunaendelea kumng'ang'ania mwalimu huyo, basi ndio tutapata mtihani. Maana ni mashindano makubwa yale ya bara la Afrika.
Wewe unavyoona makosa ya mwalimu yako wapi? Kiwango cha wachezaji ndio kinakuchanganya, mpira ubadilika.
Mpira umebadilika. Wakati wachezaji walikuwa wengi pale ndani. Ni sawa kweli tumemwondoa kiungo wetu mzuri zamani Khalid Aucho, lakini wachezaji wazuri wamekuja, vijana ambao wenye sifa kubwa.
Lakini wanasema kuondoka kwa Aucho, kuingia kwa Akua pale katikati, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Yaani yule Akua alikuwa mtegemea ni tofauti kabisa.
Tofauti. Unasema yule alikuwa kama mwalimu na kama mlezi wa watoto wa wenzie, lakini hakuwa ni kijana bado. Unaona, kwa hiyo tutarajia sasa mwalimu atakuja na talent, atampika vizuri Akua, sababu Akua bado ana pumzi na hana majeraha. Sisi yule kijana nani Aucho, hakuna mtu bwana Yanga anaweza kusema Aucho. Tunashukuru kwa mambo yote atufanyia Yanga. Unaona bwana, bado kijana wetu na wala hakuna matatizo tena. Wakati, kila jambo na wakati.
Tukiuliza msimamo wako mzee sasa kuhusiana na kocha, kama ukipewa nafasi ya kutoa mapendekezo ndani ya benchi la ufundi la Young Africans kuhusiana na kocha, unaweza kuwashauri nini?
Kwa mimi jinsi nilivyo, kwa umri wake aliokuwa nao katika taswira ya mpira kwa klabu ya Yanga bado yuko chini.
Manake timu ni kubwa, kocha ni mdogo.
Kocha mdogo.
Lakini CV si kubwa mzee wangu hizo.
Ni kweli kama tulivyosema mwenyewe shule na nini, lakini hapana. Ndio maana anaweza kasoma mtoto katoka chuo kikuu au kuna watu wa darasa la saba ni maengineer huko, lakini hawana karatasi. Inabidi wamfundishe kazi yote na mambo akasoma.
Anatoka chuo.
Au sio?
Kwa maana yake ni kwamba kocha kazidiwa na wachezaji.
Sio la wachezaji.
Aondoke.
Hajui nani. Kusema aondoke siwezi kusema. Aondoke mimi sentano story natoa hela wakati.
Moyoni mwako panasemaje?
Aondoke.
Moyoni mwako panasema aondoke.
Aondoke.
Aondoke. Lakini kwa kutoa kauli kwa wazee uwezo ukasema kwamba aondoke.
Siwezi kusema.
Lakini moyoni panaimba aondoke.
Ile timu kubwa kupita imemzidi timu.
Imemzidi timu.
Timu imemzidi kupita.
Okay, basi nikushukuru mzee wangu.
Nashukuru sana bwana.
Okay, asante sana mzee wangu. Okay.